Wakili huyo ambaye alikuwa amewasilisha ombi kotini akitaka kutimuliwa kwa mwenyekiti wa tume ya kukabiliana na ufisadi nchini EACC Mumo Matemu na naibu wake Irene Keino alifariki baada ya kukimbizwa hospitalini baada ya kuokolewa alipokuwa anazama katika kidimbwi cha maji. Wakili huyo alikuwa akihudhuria kongamano la mawakili huko Mombasa. Na kwingineko, mwili wa mwanafunzi wa chuo kikuu cha Kenyatta aliyekuwa amepotea katika kijiji cha Keplewel, eneo la Kabarnet, kaunti ya Baringo umepatikana. Mwanafunzi huyo mwenye umri wa miaka 23 alianguka kwenye bonde takriban mita 50 kutoka eneo ambapo kundi la wanafunzi 40 walipokuwa na karamu. Mwili wa mwanafunzi huyo ulipelekwa katika hospitali ya rufaa ya Kabarnet huku uchunguzi wa polisi ukiendelea. Na hatimaye zaidi ya maskota 100 waliotimuliwa kutoka kipande cha ardhi chenye ekari 135 jana jioni katika kaunti ya Mombasa wameanza kujenga makao mapya katika ardhi ya kibinafsi eneo la Lamkini Bamburi. Maskota hao walilalamikia kile walichokitaja kuwa kutelekezwa na Tume ya Kitaifa ya Ardhi ambayo wanasema ilikataa kusikiza kilio chao. Jeremiah Wakaya, Citizen Nipashe.